Nasema raha sana kuokoka kwa jina la Yesu. Upokee malaika kwa jina la Yesu. Upokee malaika kwenye ndoa yako. Upokee malaika kwenye afya yako. Pokea malaika kwenye kazi yako. Pokea malaika kwenye biashara yako. Iwe kwenye nyumba unayokaa, malaika wakuzunguke, walinde maisha yako, walinde afya yako, walinde mume wako, mke wako, walinde watoto wako. Utokapo ingiapo, malaika wakulinde. Jamani,
Amina.
asante Yesu kwa kutuletea wokovu.
Amina.
Hatuhangaiki kuwa na masime, mapanga, visu ya nini?
Amina Baba.
Tumezingirwa na malaika. Bwana asifiwe sana. Wakamkamata Lutu wakasema leo tutakufundisha adabu. Wale watu hawakujua kama Lutu yuko na malaika. Malaika akasema wanasemaje? Akasema wananichezea. Akasema sasa leo tunapiga kipigo ambacho hajawahi kupigwa. Alafu unabaki hivyo, usirushe ngumi wala nini. Lutu katulia pale kwenye kiti. Malaika akasema tupe nafasi, tupe nafasi. Wakamwingiza Lutu ndani, wakawatokea wale jamaa. Wale jamaa walikuwa wanapiga kipigo cha mbwa mwizi na mbwa koko. Kile kipigo kilikuwa cha kawaida. Wanalia ng'aa, alafu Lutu amuoni. Zinakuja mbata za mikono minne minne, alafu Lutu ana mikono miwili. Wakasema huyu sio Lutu, hiki sio kipigo cha kawaida. Wako malaika watashughulika na maadui zako kwa jina la Yesu. Wako malaika watashughulika na wachawi kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wanaowinda maisha yako wanakutana na mbata za malaika. Wakajiuliza hii mbata namna gani? Mbona ganja linafunika uso wote? Kumbe ni malaika.
Amina.
Upokee malaika kwa jina la Yesu. Malaika wazunguke maisha yako kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Bila malaika tungekuwa tumeshakufa.
Amina Baba.
Lakini kwa sababu malaika wapo wametuzunguka, watakufa wao, si tutaendelea. Watazikwa wao, si tutaendelea. Wataumwa wao, si tunadunda. Haleluya. Mwambie jirani yako faida ya kuokoka.
Faida ya kuokoka.
Usishangae mtu kinaogopa, nimeokoka. Na unaogopa nini? Mwambie mtu nimeokoka.
Amina.
Waelewe faida. Ukishaokoka chap, walinzi wanakuja saa hiyo. Hulipi kodi, hulipi mshahara. Majamaa wametulia na waonekani katika macho ya nyama. Wametulia, hapo upo katikati unatembea. Mwanangu, kila unakoenda malaika wamekuzunguka.
Amina Baba.
Kila unakotembea malaika wamekuzunguka. Itatokea ajali kwao, lakini sio kwako kwa jina la Yesu. Hiyo ni kwenye gari moja, malaika wanakuchomoa, wao wanakufa. Wao watavunjwa miguu, wao wanainuliwa kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amina. Sema napokea malaika. Haleluya. Hili ni jeshi ambalo halijafundishwa na mwanadamu.
Amina.
Liko vizuri kivita, lilimtandika mpaka shetani. Jeshi ni hatari sana kabisa. Shetani alikula kibao. Shetani hakupigwa na Mungu. Alipigwa na malaika mmoja anaitwa Mikaeli. Jamaa anadunda ametulia. Akija kwako, shetani akikuangalia akuta yuko malaika pale, shetani mwenyewe anaogopa. Anakaa pembeni. Sasa kama shetani anakimbia, wewe uliotumwa na shetani utakuja kukaa hivi? Mbwa na mwenye mbwa yupi bora? Sasa mwenye mbwa ameshakimbia, nyie mbwa mtatuweza? Mwenye mbwa kashapigwa, nyie mbwa mnatuweza? Tunalindwa na malaika kwa jina la Yesu. Tunalindwa na malaika kwa jina la Yesu. Tumeokoka na malaika wanatuzunguka. Ukija mkuku mkuku tunakutoa auti.
Amina.
Haleluya. Wakakamata wale jamaa, mnamsumbua mtoto wangu Lutu hapo. Kamata, kula mbata, kula mbata. Funga na macho kabisa. Wakaenda wanapopasa, wasema kipigo, hajawahi kuona kipigo kama hiki. Alafu malaika walipokuwa hawana adabu wakasema hakuna toba hapa, leo mnaondoka vipofu mpaka kwenu. Wangesema pale pale wapige toba, wangepiga toba. Lakini akasema hii mbata inaendelea mpaka kwenu. Hii naipenda sana kwa jina la Yesu. Nasema maadui zako wakae vipofu kwa jina la Yesu. Waliokuzunguka kae vipofu kwa jina la Yesu. Wanaotesa maisha yako wakae vipofu kwa jina la Yesu. Na inawezekana. Haleluya.
Amina.
Hiyo ndio raha ya kuokoka.
Amina.
Hatuchezi hapa, tumeacha shughuli zetu, tumeacha kazi. Sio kwamba si ni wajinga, tuna akili.
Amina.
Tumekimbilia sehemu salama.
Amina.
Elimu yangu mimi nimeweka pembeni, biashara nimeweka pembeni. Nikasema wewe, naondoka kwa Yesu moja kwa moja. Nikachomoka nikala kiatu huyo. Na wewe Mungu ainue maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema Mungu ainue maisha yako kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Faida ya kuokoka. Faida nyingine.
Kwenye maisha yako. Yaani wachawi hawatakuweza, waganga hata wapige ramli za asubuhi mpaka jioni hawataweza.
Amina.
Hesabu 23:23. Biblia inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyotenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema hakuna uganga wala uchawi. Ukisikia Yakobo maana yake ni taifa la Bwana, watu waliokoka, wala uchawi juu ya Israeli. Wakati kina Balaamu na kina Balaki wanataka kuwaloga wana wa Israeli, maandiko yanasema kila wakifurukuta kuloga walikuwa hawawezi, hawakujua, kwa sababu watu waliokoka hawalogwi na wala hawalogeki. Piga mafundo ya kila namna, hawataweza. Mungu anasema kwako hakuna uchawi, kwako hakuna uganga. Leo natangaza asubuhi ya leo, wale waganga waliojipanga kwako kwa jina la Yesu hai wakapigwa na kuharibiwa kwa jina la Yesu. Iwe ni wachawi wanaowinda maisha yako wakapigwa na kuharibiwa kwa jina la Yesu, maana Bwana ameshanena ya kwamba hakuna uchawi wala uganga. Na mimi natangaza asubuhi ya leo, wachawi wanaokuja kwako wakafie mbali kwa jina la Yesu hai. Iwe ni waganga wakashikwe katika jina la Yesu. Sema tena amen. Sema tena amen. Semeni wachawi, enyi waganga wa kinyesi, tunawaangusha leo, tunawapasua leo kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Mungu amekupa faida ya wokovu. Waganga kwako wanapita kando, wachawi kwako wanapita kando. Isingekuwa hivyo mimi mchungaji wenu nisingekuwepo. Bwana asifiwe sana. Naongea kwa ujasiri kwa sababu najua faida ya kuokoka. Mwanangu, sijawaza kurudi nyuma, nawaza kusonga mbele, maana nimeona faida ya wokovu. Mimi ni kuburudika na Yesu, mimi ni kwenda na Yesu, siangalii nyuma tena, maana waganga waniwezi. Waliniroga kabla sijaokoka, nilivyookoka kibao kikageuka, nikaanza kuwapasua wao. Na leo asubuhi ya leo mwanangu, kibao kibadilike, waanze kupigwa wao, waanze kuanguka wao, waliochezea maisha yako wakachezewe wao, bakora zikawapate. Haleluya! Kibao kimebadilika.
Amina Baba.
Niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu ninaburudika. Hey! Yeah! Hey! Hey, niko ndani ya Yesu ninanesa nesa, niko ndani ya Yesu ninanesa nesa. Hey! Hey! Sina mashaka mimi, niko ndani ya Yesu, niko ndani ya Yesu ninaburudika. Hey! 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 Pokea kuburudika kwa jina la Yesu hai. Pokea kunesanesa ndani ya Yesu. Pokea kurukaruka ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Hii dunia ili uone mbaya, wachawi wa kuandame.
Amina Baba.
Bwana asifiwe sana. Sasa kama wachawi wana nafasi, tunachokipata kinakaa. Kuna watu wanatafuta hela kwa uchungu, lakini hela wakipata magonjwa yanaingia. Hela wabishi kuokoka, lakini wanafinywa kuliko kawaida. Hawataki kuokoka, hawataki kusali. Wako biza na fedha, lakini fedha wazioni. Unapokea hela, hela inapotea yote. Mara magonjwa, mara si kansa, mara kisukari, mara TB, mara si, yaani mapresha yamejaa kila mahali. Okoka leo, burudike kwa Yesu. Haleluya! Kuokoka ni raha. Kuna watu wamekombolewa, walikuwa na DP wamekombolewa, walikuwa na kansa wamepona, walikuwa na TB wamepona. Jamani, raha kwa Yesu, jamani. Jamani, raha kwa Yesu. Haleluya! Yesu akasema, atakayemwacha baba, amemwacha mama, amemwacha mtoto, kaacha kijukuu, amenifuata mimi, anapata mara 100. Upokee mara 100 kwa jina la Yesu. Nasema upokee mara 100 kwa jina la Yesu.
Hii imekaa vizuri sana. Haleluya. Muongezee faida nyingine.
Amina.
Uhai wetu unalindwa dhidi ya kaburi. Hiyo ni faida. Kumbuka kaburi linawinda uhai wao. Na Mungu anasema uhai wetu tuliookoka unalindwa dhidi ya kaburi.
Amina.
Yaani wewe kama ukiingia kaburini Mungu ametaka, sio mganga, sio mchawi.
Amina.
Kuna makaburi yanaandaliwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unaweza ukaota upo ndani ya jeneza. Kisha kama hujaokoka unaingia ndani ya jeneza.
Amina.
Lakini kama umeokoka leo nakutia moyo kwamba uhai wako umelindwa dhidi ya kaburi. Sema amen. Zaburi ile sura ya 103 na ule mstari wa 4. Hiyo ndio faida ya hapa duniani tuliokoka. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Hey, hey. Hey, Mungu wangu asante sana Yesu kwa kuniokoa. Mungu anasema aukomboa. Kumbuka ameanza kukusamehe. Ukishaokoka ukianzia pale 103 kuanzia 1, anakuambia akusamehe maovu yako, akuponye na magonjwa yako yote. Alafu pale chini anashuka kwa unyenyekevu wote, anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Kuna makaburi katika ulimwengu wa roho yameachama, yanasubiria watu waingie. Leo natangaza kwa jina la Yesu, waliookoka wataingia kwenye hayo makaburi yaliyoachama yawapate wenyewe kwa jina la Yesu. Lakini waliokoka kaburi linafunikwa na linashindiliwa, litakumeza. Nimetangaza kwa mamlaka hilo kaburi la kuzimu la mababu na mabibi lifunikwe, utembee juu ya kaburi kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Unatembea juu ya kaburi kwa jina la Yesu. Unakuta limeachana kaburi katika ulimwengu wa roho wamekuandalia. Wengine makaburi yao yako Arusha, wengine yako Kilimanjaro kwa kina Oscar kule, wengine yako milima ya Uluguru kwa kina Jessica kule. Yameachama hivi, lakini hatampata Jessica kwa jina la Yesu. Hayatampata Oscar kwa jina la Yesu. Hayatakupata wewe kwa jina la Yesu. Haijalishi yako Iringa yatakupata. Haijalishi yako Mwanza yatakupata. Haijalishi yako Dodoma yatakupata. Hautazikwa Dodoma wala Mwanza. Yesu atakunyakua. Tunajitenga na makaburi yao, makaburi ya mababu walioyaandaa. Leo tunakataa. Haleluya! Hiyo ndio raha ya kuokoka. Jose, umesikia Jose mdogo, okoka, bado hujaokoka. Haleluya! Kama wewe ni mkatoroka, ingia kwa Yesu moja kwa moja. Toroka, katoroka, njoo kwa Yesu. Oh, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna kila kitu. Acha majini ya kufuga hayo, acha matumbwi na mairinzi, njoo kwa Yesu kuna raha. Kuokoka.